Kwa msimu huu kwa kikosi changu sina mashaka nacho. Kwa msimu huu ni kizuri mno mno, ila ningeshauri tu bado sehemu moja nimebakiwa na nafasi hiyo.
Kizuri kikosi.
Miaka yote kila siku tunalia ni kupata mchezaji namba 6. Tuna pengo la mchezaji namba 6, lakini kila idara, kila eneo nimeenea.
Na basi si yupo.
Hilo ni pengo letu.
Forward bado.
Eh?
Hilo ni pengo letu sisi.
Kiwango cha mzungu leo umekionaje?
Huwezi kumzungumzia mtu kwa mechi moja. Hata ukizingatia Luis Jose Miquissone wakati anakuja kule Zanzibar alionyesha kiwango cha hali ya chini sana. Lakini baada ya hapo, baada ya kuzoeana hali ya hewa na mazingira, uona kiwango alichokionyesha kikawa ni kikubwa mno, mpaka majanti wa soka la Afrika wakaja wakamchukua.
Mashabiki wenzenu wa upande wa pili wanakuambia mzungu mmepigwa kawaida sana.
Huwezi kumjaji mtu kwa mechi moja tu kama hii, kwa pambano moja.
Kwa maana
Hapana. Bado sana. Yule ni bonge la mchezaji na watamshuhudia kwa mengi sana na atafanya balaa kubwa sana. Ni mtu kwanza anayejua quick position, anakaa eneo sahihi, ila hatujampata mtu kama ukimzingia De Bruyne wa Manchester City.
Kwa upande wa Yanga kama nani?
Upande wa Yanga hamna mtu pale.
Yanga hamna uwezo wa kawaida.
Sasa yule mzungu tunampika Chama ajue jinsi ya kumlisha yule mtu. Chama kama De Bruyne inatakiwa amlishe yule mzungu. Yaani yule anajijua kujiposition na atafanya makubwa mpaka watu wote watashangaa.
Na atakuja kufanya makubwa baadaye mzungu.
Leo mmekubali lakini.
Kwa Yanga tumekubali, kwa sababu ukizingatia Yanga
Kubali, lazima tukubali kwa sababu wametufunga. Ni mchezo lazima tukubali kwa matokeo matatu. Kuna kufungwa, kudraw na kushinda. Kwa hiyo sisi tumekubaliana na mchezo kwa sababu tumefungwa. Lakini sio kama wametuzidi kiuwezo. Kiuchawi ndio walotuzidi zaidi.
Wewe mchezaji gani ambao leo umesema yes amefanya maajabu sana katika timu ya Yanga?
Chama kafanya vizuri sana.
Katika timu ya Yanga, katika timu ya Yanga.
Yanga hamna mchezaji alifanya vizuri, wamecheza kiuchawi uchawi bwana. Wao wanaingiaje, wanaanza kuingia kwenye nini mlango ambao sio rahisi, sio sahihi wa kuingilia. Muda wote wanaanza uchawi tu, wanaliloga Simba kwa ajili ya kuifunga. Timu zingine zote wanacheza mpira sawa, lakini jicho la tatu ndio hujaliona.
Mpira sio michezo tumeuona mzee.
Kule ile sehemu walioingilia ni sahihi ile.
Kuna jicho la tatu katika mpira.
Lipo na ndio maana wametufunga.
Wao mmekubali.
Tumekubali kufungwa kiuchawi, sio tumefungwa kwa uwezo wao. Uwezo wao bado ni mdogo sana. Na ukitaka kuamini hili, ngoja uone katika michuano ya kimataifa.
Hawafiki mbali.
Hawafiki kokote.
Kabisa.
Amini nakwambia, iende irudi, wanapigwa nje ndani. Hamna hata mechi watakuja kutoboa, japo wamepangiwa kundi rahisi.
Wao kila wakiamka asubuhi wanamfikiria timu kubwa.
Wanaiwazia Simba tu basi.
Simba ni timu kubwa, ndio maana wakiamka asubuhi wanafikiria vipi waifunge Simba. Afrika nzima nani atamani kuifunga Simba katika uwanja huu?
Mashabiki wa Yanga walikuwa wanaona kama katika mkutano wa CAF ule kuto kushiriki, kuto kupewa taarifa wao kama Yanga wanakushiriki. Hili swala unazungumzaje kama shabiki?
Yanga si sawa sana mwadui tu washirikishe kwa sababu gani?
Wewe kwanza
Labda subiri msimu huu wakionyesha maajabu basi.
watoto wale.
Wale si watoto tu wale.
Sasa kule anaenda kufanya nini?
Wakafanya nini? Kwa pointi gani?
Wana goli bora la kafu hawana.
Wana kitu gani walichokuwa nacho mpaka washirikishwe kwenye mambo yale?
Kwa hiyo CAF haitambui kabisa Yanga.
Kwa Simba, Al Ahly, Zamalek, hizo ndio timu zinakubalika kafu.
Kuna wanatambua kubwa tu.
Sasa wananiambia Yanga anatambulika.
Mtambo nani?
Yanga anatambulika TFF kwa sababu ya ligi kuu basi.
Msimu mingapi kabeba ubingwa mfululizo? Ubingwa mfululizo kabeba msimu mingapi? Na bado hawakumtambua kafu. Tulivyorudi sisi sasa na bado kafu akatutambua vyema kabisa.
Poa poa, asante sana.
Good good.
Asante sana.